Ikamate vizuri aya hiyo ukaitumie. Thumma bayyana taala, kisha Mwenyezi Mungu anabainisha sifati haulai lmuttaqina, sifa na vigezo vya mtu kuwa katika muttaqina, kwa sababu mahala pazuri kama hapa kila mtu hujisukuma Akasema nimo, akasema nimo, umefahamu? Kila mtu hujisukuma, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta vigezo vya hao muttaqina, alladhina akramahum, ambao Mwenyezi Mungu amewapa heshima, bilkhuludi fi dari naim, kwamba watakaa milele katika nyumba za neema. Qala, anasema Subhanahu wa Ta'ala, alladhina, wale taqau, ni wale watu wenye sifa ambazo yakuluna, katika maisha yao yote wanasema, ewe Bwana wetu, innana amanna, ya Rabbi, sisi tumeamini. Wanamwambia Mola wao, ya Rabbi, sisi tumeamini. Innana amanna, sisi tumeamini. Na vigezo vya imani vinajulikana, Sawa. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, wamuamini kikweli Allah katika tauhidi, katika uwezo wake, katika ikhlasi za ibada zake, alafu wamuamini Bwana Mtume, wawe wamemuamini kuwa ni mtume wa Allah, wampende Bwana Mtume kutoka moyoni, wampende Bwana Mtume kwa ndimi zao wamtamke, wampende Bwana Mtume kwa matendo yao. Kwa hivyo thumma lam yartabu, kisha wasije wakawa na shaka, wakawa na wasiwasi, isiwe hivyo. Sasa yakuluna, wanasema rabbana, ewe Bwana wetu, innana amanna, sisi tumeamini ya Allah. Amanna, sisi tumeamini, ai amanna bika wa bikutubika wa rusulika, tumekuamini Allah, tumeamini vitabu vyako Allah, maisha yetu yote tunayaangalia katika vitabu ulivyotuletea. Warusulika, tunawaamini na mitume wako kwamba ni wajumbe uliotupelekea watuongoze, hatukengeuki tukenda pembeni na kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hawa ndio watu wenye sifa alladhina taqau. Tayib, basi kwa kuwa tuna sifa hizo ya Allah, faghfir lana dhunubana, kama wanadamu tunakiri tunayo mapungufu, tunakuomba ya Allah tusamehe. Faghfir lana ya Rabbana, tusamehe dhunubana, tusamehe madhambi yetu, waqina adhaban nar, na tunalokuomba kubwa zaidi, moto hatuwezi. Ya Rabbi, moto hatuwezi. Faqina adhaban nar, ya Rabbi, tukinge na adhabu ya moto. Ai ighfir lana bifadlika, tusamehe kwa fadhila zako, wa birahmatika, na kwa rehema zako ya Rabbi. Dhunubana, tusamehe madhambi yetu. Wanajina, tuokoe ya Rabbi, min adhabi nar, na adhabu ya moto ya Allah. Allah anaendelea kuwasifu, anasema as-sabirina, katika jumla ya sifa zao wana sifa ya subra. Wapenzi wacha Mungu wanakuwa na sifa ya subra, hawawi na sifa ya halua, kwamba idha masahu sharru jazua. Hawawi na sifa hiyo, wanakuwa na sifa ya subra. Wakiwa katika neema, wakiwa katika mitihani, wanakuwa na subra. Hiyo ni sifa yao ya kwanza, Waislamu, subra. Subra ni kitu kizito, lakini subra kina faida kubwa. Mungu atuwafikishe tuwe na sifa ya subra. Tayib, As-sabirina, katika jumla ya sifa zao wanasubiri. Wasadiqina, katika jumla ya sifa zao wanayasadikisha yote waliokuja nayo mitume wao. Walqanitina, watiifu, wanamtii Mola wao, wanamnyenyekea Mola wao, wanahofu adhabu zake. Hizi ni katika jumla ya sifa za wale alladhina taqau, aisabirina ala alba'sai, wanasubiri wakati wa shida, wadharai, wanasubiri wakati wa madhara, wasadiqina fi imanihim, hawayumbi na kuyumbishwa katika imani zao. Iwe ana njaa, ukimletea neema humtoi katika imani yake. Awe ana neema aje katika shida, haondoki katika imani yake. Asadiqina fi imanihim, wanakuwa wakweli katika imani zao. Wa inda liqai, vile vile wanasadikisha wakati wa kukutana na Allah kwamba wao wanaamini kuna siku watakutana na Allah. Walmutiina lillahi, ndio alqanitina. Walmutiina lillahi, wenye kumtii Mwenyezi Mungu jalla jalalu, fi ashiddati warrakhai, wakati wa shida wanashikamana na taa, wakati wa neema hawatolewi na zile neema wakasahaulishwa kuswali, wakasema kipindi hichi tuna majukumu. Hawasemi hivyo, wanasimama na taa ya Allah. Ndugu yangu katika imani, maneno haya Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Haya maneno Mwenyezi Mungu hazungumzi na watu walioko Maka, hazungumzi na watu walioko Madina, anazungumza na sisi tuliopo hapa msikitini. Hizi ndiyo sifa pekee zitakazotufikisha kupata radhi za Allah na kukaa milele katika jannati naim. Vivyo hivyo kuozeshwa azwaju mutahhara. Hivyo basi, anayetaka neema hizo, sifa za kujipamba nazo ni hizi. Hichi ndiyo cheti kitakachotubeba kuweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna upendeleo huko. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, huyo tu ndio atakayefanikiwa. Yauma yafirru almar'u min akhihi, hakuna ndugu utakayekaribiana naye unamkimbia. Hii ni siku ngumu Waislamu. Tayib, walmustaghfirina.